Habari, ninakukaribisha tujifunze maneno ya uzima. Na leo nataka tuongelee kwa habari ya utakatifu. Nini maana ya utakatifu? Katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 14, kuna maneno anasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kuna mambo mawili hapa ambayo ameyaongelea kwamba kuna amani na watu wote, lakini pia kuna utakatifu. Hapa anaweka kwamba hicho ndicho kigezo cha watu watakaoweza kumwona Mungu. Sasa nini maana ya utakatifu? Utakatifu ni hatua ya mwisho ya mtu aliyelisikia neno la Mungu akalitii na kuliishi hata akazaa matunda ya hilo neno. Yale matunda ndiyo utakatifu. Ni mfano wa mti unaopandwa katika nchi, ukamea, ukakua na ukafika hatua ya kuweza kuzaa matunda. Yale matunda ndiyo tunaweza kuyafananisha na utakatifu. Hiyo ndo hatua ya mwisho ya ule mti. Na kwa maana hiyo, tunapoongelea jumla ya mafundisho katika Biblia ni kutuleta katika neno hili moja, utakatifu au haki. Kwa maana kuijua haki na kuitenda kwa baada ya kuwa tumeyajua maandiko au tumeyajua maneno ya Mungu. Na kwa maana hiyo, jumla ya maandiko au jumla ya mambo yote katika Biblia ni utakatifu. Na ndiyo maana utaweza kuona katika sura ya 5 Mathayo jinsi gani ambavyo Kristo alimaliza kwa kusema ya kwamba hivyo ndivyo basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, kwa kuyashika hayo ambayo alikuwa anayaongea. Na kwa maana hiyo tunajua sasa kwamba tunapokuwa tunajifunza au kwamba tunapokuwa tunahudhuria makanisani, lengo letu hasa ni kutufikisha katika neno hili linaloitwa utakatifu. Lakini hasa nataka tuangalie katika kizazi hiki au katika majira haya ambayo kimsingi yako mafundisho ambayo huwezi kuyaona katika Biblia, lakini yamekuwepo na mafundisho kwa kiasi kikubwa ambayo yaliyopo katika wakati huu yanaenda mbali na mafundisho yaliyo katika Biblia, ijapokuwa yanatumia Biblia. Na ukiangalia sasa jumla mafundisho haya, kitu gani ambacho yanaenda kuzaa au ni matunda gani yanayoenda kuzaliwa katika mafundisho haya, au utakatifu gani ambao kwamba unaenda kupatikana, kwa sababu tayari sasa tunapokuwa na fundisho lingine mbali na hilo ambalo tumepewa, sawa, tutaenda kupata utakatifu, lakini hautakuwa ule ambao ulikusudiwa. Leo yako aina mafundisho ambayo au tunaweza kusema jumla mafundisho yote tunaweza kaona katika namna ambazo ni kama tatu. Namna ya kwanza ni mali, namna ya pili ni kuleta umaarufu, namna ya tatu ni kufundishwa kwa habari ya ngono. Kwa kiasi kidogo sana utaona mafundisho yaliyo ya Kristo yapo yakiendelea kufundishwa, lakini yamekiwa kigandamizwa na kuwekwa chini, yaonekane kuwa ni ya mwisho na ya kwanza yakatangulia haya. Kwa maana vitu ambavyo vinatafutwa katika ulimwengu huu au jumla mambo ambayo yanatafutwa kama utakatifu katikati ya mafundisho haya, tunapoangalia katika yote yanayoendelea kanisani, maanake ni vitu vitatu. Kinachotafutwa ni utajiri, umaarufu, vile vile ngono ya mwanadamu. Haya ndio mafundisho au jumla mafundisho ambayo unaweza ukayaona katika huu ulimwengu, kwamba utakuta watu wamejikita sana kutafuta habari ya utajiri. Kwa hiyo ni mafundisho ya mali, ni mafundisho ambayo yameegemea kufundisha au kutoa njia ambazo zitamsaidia mwanadamu kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo ni ujasiriamali ambao unaweza au umeweza kutolewa kidogo ukaweza kutumia maandiko ili kuufanya uonekane kuwa ni mafundisho ya Mungu. Kwa hiyo jumla mafundisho ya mali ni kumleta mtu katika utajiri, lakini vile vile kumleta mtu katika umaarufu. Na ndio maana unaweza ukaona hata wachungaji wanapoanza tu huduma wataanza katika namna hiyo moja kwamba wako maskini, Lakini lengo lao sio kufikiria utakatifu, lengo lao ni kufikiria umaarufu na kufikiria utajiri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nakuta kwamba kinachotafutwa, na ndio maana watasisitiza sana kanisani jinsi ya kuwa tajiri, ijapokuwa wao hawakuweza kutafuta utajiri kama wanavyowaambia hawa wengine. Lakini hapa wanataka kuaminisha kwamba utajiri utapatikana kwa namna ile, ijapokuwa hata katika njia hizo wanazozitumia wao hawaziwezi kuwasaidia kupata utajiri. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu ya sadaka za watu hawa ambazo wanazikusanya, kwa sababu mbinu wanazozitumia si mbinu tu za kuelekeza wapate utajiri, bali ni mbinu ambazo zinakuwa na faida kwao na si kwa wale ambao wanawaambia hicho. Na ndio maana unaweza ukaona hao ndio wanaokuwa matajiri na lengo lao linakuwa linatimilika kuliko lengo la wale wanaoambiwa. Kwa hiyo hapa anayetoka kwamba anakuwa tajiri sio yule anayeambiwa, bali huyu anayesema. Na kweli wamekuwa matajiri. Na hapo ndio ambapo kwamba wanapofikiria umaarufu. Na ndio maana unaweza ukamwambia mchungaji kwa habari ya kile anachokihubiri au kumkosoa kwa habari anachokihubiri au mafundisho yake, atakwambia unanijua mimi, kanitazame Google. Kwa sababu tayari ni mtu ambaye anajua kwamba ni maarufu. Kwa lugha nyingine, mimi ni mtakatifu. Na katika kizazi hiki ukitaka kutambua kuwajua man of God, maanake ni kwamba utaangalia utajiri. Na ndio maana unaweza ukaangalia hata watu ambao wanaweza kawa wanatajwa kwamba ni man of God, watu wa Mungu, watakatifu, maanake ni hao walio na utajiri. Kwa hiyo utajiri kwao ndio utakatifu. Lakini vile vile utakuta mafundisho ambayo yamekita kanisani ni namna gani ya kumfundisha mtu kupata mme, kupata mke, na jinsi gani ya kumfundisha au kumfanya mtu kufanya ngono yake na mme wake au mke wake, ili kwamba kuweza kuwafanya wafurahie kila wanachokitaka. Ndo hapo unaweza kumfundisha mwanamke jinsi gani ya kuvaa ili uonekane mzuri mbele ya wanaume, jinsi gani ya kujilemba, mavazi gani ya kuvaa ambayo yanaweza kumattract mwanaume. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea katika kanisa. Na utakatifu mwisho wa siku manake ni kwamba ni yule ambaye anaweza kufanya ngono vyema na akaleta matokeo sawasawa na ngono ile ambayo alikuwa anaifanya. Na ndio maana unaweza ukaona pia kwamba yamekuwepo mpaka hatua watu wanaruhusiwa kwenda kuangalia video za ngono, pornography, ili kujifunza namna gani ya kufanya ngono. Na kuambia kwamba kama umeoa umeolewa haina shida, kwa sababu unajifunza tu utaalamu fulani wa kufanya ngono. Kwa hiyo mafundisho ya pornography yapo kanisani, yameingia kanisani, japokuwa maandiko ya Paulo aliwahi kusisitiza kabisa kwamba uzinzi usitaje kwenu, kwa maana ya kwamba mambo yote ambayo yanafanana na dhambi yasiwe sehemu ya mafundisho ya mwanadamu kumsisitiza au kumwambia mtu akalifanya jambo lile. Lakini katika kizazi hiki hilo ni jambo la kawaida na linatendeka. Kwa hiyo watu wanafundishwa pornography kanisani na namna ya kwenda kutekeleza kufanya mambo haya kwa uelevu na kwa uzuri. Na ndio hiki sasa ambacho unaweza kaona kwamba jumla ya mafundisho haya ni nini? Maana yake ni kupata umaarufu, ni kupata utajiri, ni kupata ngono ya mwanadamu, mambo ambayo ni mapenzi ya nafsi ya mwanadamu. Na kwa lugha hiyo basi, katika jumla hii ambayo watu wanaitafuta katika hii leo, jumla ya mambo yote ambayo wanayatafuta katika wakati huu, kwamba ni utakatifu wa namna gani? Maana yake utakatifu unaotafutwa hapa ni utajiri, ni umaarufu na ngono ya mwanadamu. Na kwa bahati mbaya sasa kwamba bidii ya watu hawa imekita katika mambo haya, na ni mafundisho ambayo yamekuwepo kila mahali na kuwafanya watu wote sasa kuweka bidii yao katika mambo haya na nia zao katika mambo haya, na kila mtu anayefikiria mambo haya ndiye aliye mtakatifu katika kanisa leo au katika ulimwengu leo. Manake utakatifu unaotafutwa na utakatifu uliopo katika maandiko ni vitu viwili tofauti. Utakatifu unaotafutwa sio ule ambao ulioagiza Mungu, ni wa kutengenezwa na mwanadamu au man made. Na hapo wanadamu wanaketi na kusema ya kwamba tunasubiri unyakuo, Kristo aje kutunyakua. Labda iwe kwamba na huo unyakuo ambao tunausubiri Huo ni unyakuo wa kutengeneza, kwa sababu haiwezi kuwa ni unyakuo ambao anausema Bwana Mungu, kwa sababu hakuna au haupo ule utakatifu unaowezesha au kuwafanya watu hao wafikirie hilo jambo. Na kwa maana hiyo, labda kama wanasubiri unyakuo walioutengeneza wao wenyewe. Na hili ndio jambo ambalo kwamba limepofusha macho ya watu wengi, na wakaendelea kutumainia mambo yajayo, wasijue kwamba hayatawafikia au hawatalifikiria hilo jambo zuri wanalolitazamia. Ninakusihi wewe ambaye una masikio ya kusikia na kuweza kuyaona haya ambayo yanaendelea katika ulimwengu hivi leo, ili uweze kufungua masikio yako na kuisikia sauti ya Mungu inayotuonya na kutuambia juu ya mambo ambayo yanaendelea katika wakati huu. Basi chukua hatua ukalisikie neno hili na ukaribisha tena kwa wakati mwingine. Amen.